Hello guys, so hapa
So ladies and gentlemen, the video that you see on the screen, it happened yesterday in Mombasa, sehemu fulani pale inaitwa Kongowea karibu na Kengeleni. Tuweze kusikiliza huyu mwanahabari wetu ambaye alitujuza, alafu tuje tujifunze jambo lililotokea.
walikuwa wamechukua cab wanaenda Nairobi, walikuwa hadi washa book flight. So wakafika hapo Lights, sijui kuna parcel yao ilikuwa inafaa kuchukuliwa hapo Lights, ikabidi huyo mwenye ako na cornrows akashuka aendee flight up, aendee parcel hapo hivyo flyover. Vile alishuka, kumbe mama mwenye walimuibia club walikuwa wameenda Mugithi, mama mwenye alimuibia kumbe alikuwa kwa tuktuk akawaona, wakashikwa. Nakwambia kila mtu wana record, wanaambia hadi wacheke kidogo. Watu wa Kongowea wanataka kuwapiga, lakini mapolisi wamekataa, wamesema hawawezi shikwa juu kupigwa ilishaisha. Mind you, walikuwa hadi washa book flight ya kuenda Nairobi. So hiyo flight nakwambia ilienda hivyo, yani na ni warembo, yani wedi huwezi imagine hati ni wao wameiba. Walikuwa hadi na hizo madawa zao hapo hivyo. Kuna mahali penye inazionyesha haki zile pale hapo hivyo chini, mali kuna suitcases zao za kuenda, like kila kitu, hadi mtu wa cab ikabidi wameshikwa, lakini mtu wa cab hana maneno. Mtu wa cab ni huyu mwenye amevaa t-shirt ya blue, sijui ni t-shirt ama ni shati, t-shirt ya blue, na gari ya polisi na kwa ikakuja kuwachukua. Hey, it was funny guys. Hey, unaweza tu sikia.
Aibu jamani, ndo huyo. Nashika hivi simu ni zoom zoom, wewe achana nayo, achana nayo, hizi ni simu za
Haya, unasikia? Nakwambia that's what happened. So gari ya polisi ikaenda, like ikaenda kunini, ikaenda na huko hivyo ndani ndo irudi wabebe.
Gari na niko mmoja.
Yo, madem kupanda gari hiyo sijui inaitwanga Maria, wanacheka wakachapwa na viboko hapo ndani. Guys, yo, it was fun, yo. Ani hata mimi siwezi imagine mademu. Na mademu ameweka disticons nails. Nakwambia ni warembo. Alafu nasikia kenye masanse wanasema, oh, sijui watu wa nini, watu wenye huwa ni warembo na wenye wako self maintained wanakuanga wezi. Wewe mwenye umeparara parara hapo hivyo huwezi kuwa na akili ya kuwa mwizi. And then they say that they don't do any kazi yeyote, wana depend kwa kuiba. Haya, you see, unaona huyo mwenye amevaa hapo hivyo tight ya black na hiyo nini, hiyo kitenge, t-shirt top kitenge, huyo ndo mama yake alikuwa ameibiwa. So huyo msichana ndo alikuja alitrack simu ya mama yake wakapata, ndo hao hapo hivyo huyo. Unaona huyo mwenye amesongwa rasta alikuwa anajificha asionekane, lakini finally I managed to zoom.
So mi nitaeleza kwa ufupi hapa sasa, kabla hatujamaliza hiyo story nzima, ama kabla huyu mwanahabari wetu mdada kutoka 001 Mombasa hajamaliza yote. Mimi lile nililolichukua baada ya kwamba nimeulizia kwa utaratibu that hawa ni wasichana warembo wawili kutoka Nairobi pamoja na jamaa mmoja. So there are two ladies with one gent, pamoja na huyu mwingine ambao namuona wanne alikuwa ni dereva wa gari ambalo walikuwa wameabiri kwenda zao airport ili kupanda ndege na kurudi zao Nairobi, that is JKIA through MOI, Mombasa Moi International Airport. So ladies and gentlemen, let me tell you that kuna kasumba ambayo inaenea sahihi ya kwamba Mombasa kuna ukora sana, yaani jiji la Mombasa limejaa ukora, na hivi tunavyoongelelea, I'll tell you that wanaamini ya kwamba in Coast ama in Mombasa especially there's no peace as whatever used to be, kwa sababu zamani tulikuwa tunajua kwamba Mombasa ni jiji lenye amani, ni jiji ambalo lina utulivu, ni jiji ambalo halina ukora, ni jiji ambalo linajulikana watu wake wako peaceful and welcoming, na lakini sasa hii mambo yamechange. So according to this information itakwambia kwamba sio watu wa Mombasa especially wanafanya ule ukora ambao unaendelea. I'll tell you the reason. Najua kuna watu wengine watakuja tunambia hapa KG umuongo, kuna watu wa Mombasa ambao ni vijana ambao wanapiga watu marisasi, wanapiga watu sijui mafaini, mavisu, wakipokonya watu simu. I'll tell you that those boys you ever you see on the cameras, those boys whoever you see them all around, Hawakulelewa Mombasa. I'll tell you the fact. You can ask whoever you gonna ask in Mombasa, atakwambia reality. Hao vijana hawakulelewa Mombasa, hao vijana hawakuishi yale mazingira ya Mombasa. Mimi niliishi Mombasa, I'll tell you, niliishi Mombasa, Kisauni, Mlaleo, and those boys ambao niliishi nao karibu, by that time ukora wao mwingi sana ulikuwa tu ni ule waende zao, labda wameenda kwa disco Vumbi lila Mlaleo wapigane tu pla pla pla, lakini hakuna masuala ya kutumia kisu, hakuna masuala sijui ya kwenda shika mtu kabare umpokonye pesa, hakuna, not unless mtu awe teja apige maunga yake. Akisha kwa teja akipiga maunga yake akikupata hadharani, basi atakwambia niachie blue, niachie teni. Ukimwachia hana kesi na wewe. Ukishamwachia ile pesa hana kesi na wewe tena, basi yeye ashapata 20 yake, umwachia 20 bob, ashamaliza kesi na wewe. Ukimkataza ndo hapo ataanza kukutishia tishia. Ukikona una simu na umebeba simu mkononi na amekwambia umpe pesa fulani umekataa, atakupokonya automatically. So unampa tu kama ni 50, 20, 30, yeye anaenda zake 10. That time ulikuwa unampata 5 bob, naye anaenda zake kwa sababu gani? Anajua ako na kipande chake cha unga. But these boys who came from Lamu, I'll tell you the fact, yes, afadhali mnihukumu, lakini nitakwambia ukweli. Kuna vijana ambao walitoka Lamu. Kuna vijana wengi ambao walitoka Lamu wakaingia jiji la Mombasa. Walitoka Kilifi wengine wakaingia jiji la Mombasa. Walitoka Likoni wengine wakaingia jiji la Mombasa. These are the people ambao wanaharibu jina la Mombasa. There are some people who come from Nairobi wanaingia Mombasa. These are the people ambao wanaharibu jina la Mombasa, linaonekana kambe kama Mombasa kuna wakora zaidi. So this story ilifanyika jana ambapo hao jamaa walitaka kumwibia mama fulani ambao walipatana naye club, baada ya kwamba wameenda pale na wakapatikana na vifaa vyao ambavyo wameenda kwa minajili tu ya kuibia watu. So you can just imagine ya kwamba hawa wamebeba vitu ili wanaita kamchele wenyewe, ndio wakaitwa wamama wa kamchele, kwa sababu wanaitwa kamchele in a way that wanatumia mazinga umbwe sometime ama wanatumia madawa sometime ili kukuibia wewe pesa. And they're not from Mombasa, but because they're from outside Mombasa, wanakuja wakiwa wamejipanga, it's a certain mission. So wanakuja na wamelipa tayari ndege, so wakishakuja wakifanya mission yao, endapo itakuwa successful watachomoza ende zao.
Hapo hivyo
Ikifail basi isha fail tayari, lakini watafanya nini? Wataenda zao, kwa sababu wamekuja na ndege ya two ways, ya kwamba wanajua wanakuja leo wanalala, kesho wanaenda zao, so they have to accomplish that mission as per that night. Lakini sasa uzuri hapa wamepatikana, tunasema za mwizi ni 40 na 40 yao ilikuwa ishafika, wakapatikana, na walipopatikana kile kitendo ambacho walifanyiwa ilikuwa kama aibu na ole wao sana. Washukuru Mungu sana, naweza nikasema hivyo, kwa sababu polisi walikuwa wamewa safeguard ama polisi walikuwa wamewa protect. Lakini kengele ninayojua mimi, laiti wangekuwa wameachiliwa hivi ndio hawa ndio waizi, sasa hivi tungekuwa tunaongea stories zingine. Nafikiri sasa hivi tungekuwa tumesema kuna watu watatu kutoka Nairobi walipigwa mapanga na kuchomwa na matai Mombasa baada ya kwamba wameiba. Ingekuwa hiyo ndio hadithi ya leo, ama ingekuwa hiyo ndio taarifa ya habari ya leo, lakini kwa sababu polisi walikuwa pale kwa safeguard, ndio maana wakaponea. Nitakuachia hizo video uweze kumalizia kuangalia, tukikwambia ya kwamba usubscribe na umake sure ya kwamba umegawanya hino video kwa kila mtu ili aweze kushuhudia kile ambacho wewe na mimi tukakishuhudia na kukienjoy na kujuzana ukweli.
Yo, madem kupanda gari hiyo sijui inaitwanga Maria, wanacheka wakachapwa viboko hapo ndani. Guys, yo, it was fun yo. Ani hata mimi siwezi imagine mademu na mademu ameweka these stick-ons nails, nakwambia ni warembo. Alafu nasikia kwenye masanse wanasema, oh, sijui watu wa